Kisa cha wanafunzi, kisa cha kusikitisha. Siwezi kufahamu zaidi, lakini naona uko mbele ya wanafunzi walioketi chini. Mapema uliarifu kuwa ni wanafunzi ambao wamekwama. Sasa pengine kwa watazamaji ambao wanajiunga nasi mara ya kwanza katika SemaNaCitizen, sijui wamekwama kutokwenda shule kwa sababu ya nauli ama ni kufukuzwa kutoka skuli kwa sababu ya kukosa karo. Shitiabai.
Asante Nimrod, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Kweli kabisa vile ulivyosema, wanafunzi hawa wamekwama, sio kukwama kwa kukosa nauli ya kuelekea shuleni, bali wamekwama kutokana na uhaba wa karo kutokana na shule ya upili ya Nasokol katika kaunti ya Pokot Magharibi kuwafukuza karo. Itakumbukwa kwamba wengi wa wanafunzi hawa ambao idadi yao ni 34 wamekuwa wakichezea shule ya Nasokol katika michezo mbalimbali, na kulingana vile nilivyozungumza na wazazi wao, waliweza kuingizwa katika shule hiyo kwa alimradi wasiweze kulipa karo ya shule, kwani wao wanachezea shule na pia wataweza kusoma bure. Na baadhi ya wazazi tayari wameshafika hapa ili kuwachukua wanafunzi wao baada ya kuangazia taarifa hii mwendo wa saa 3 hivi, na baadhi ya wanafunzi pia wamesalia hapa baada ya kukosa nauli ya kuelekea nyumbani baada ya kuondolewa shuleni jana jioni. Waliweza kulala katika nyumba moja hapa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo hapa mjini Kitale. Nitazungumza na mzazi mmoja ambaye amefika hapa kumchukua mwanafunzi wake, atuambie je, ni swala gani imefanya mwanafunzi wake aweze kusalia hapa na asiweze kuingia darasani na asiweze kwenda shuleni. Hebu tuambie mami, mwanafunzi wako ni kwa nini ameketi hapa?
Mimi kwa majina naitwa Christine Makungu, nikiwa mzazi wa Nasokol High School. Niliambiwa tu Alhamisi, Jumatatu natakana tufike shuleni. Kufika shuleni hatukuwa tunajua tunaitiwa nini. Vile tulifika shule tulipata tu watoto kama wako na wanasema tunataka tuende nyumbani. Tukashindwa ni nini. Sasa vile tulikaa, hata walimu hawakuwa wanashughulika na sisi. Tulifika shuleni saa 2, kufika saa 9 karibu saa 8:30 ndio tukakaa na deputy. Deputy akatuambia watoto tunataka walipie school fees. Na sisi watoto wetu walimu walikuja kuwachukua nyumbani waende wawachezee mchezo shuleni. Hata kama mimi mtoto wangu alikuwa anasoma shule ingine, nikamtoa kwa hiyo shule kwa sababu nilipata mwalimu akakuja akamchukua kwa sababu ya kuenda kumsomesha tu free. Sasa vile nimefika shuleni naambiwa nilipe karo. Na karo hiyo shule mimi kama mzazi siwezi nikajimudu. Sasa ninashindwa nitafanya namna gani? Na vile tulianza kushughulika na watoto, tulianza kushughulika nao kuanzia saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 ndio tunatoka shuleni. Kutoka shuleni kufika Kitale ni usiku. Sisi ni wazazi tunatoka mbali. Wazazi wengine wanatoka Nakuru, wengine wanatoka Kisumu, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, hata kuna wale wenye wanatoka hata Sudan. Sasa tunashindwa, tumepatiwa watoto, tuliambiwa watoto wanaenda kusoma free, na wakati tulikuwa na watoto wengine walikuwa wanasoma. Sasa tunashindwa sisi kama wazazi, tutafanya namna gani? Tuko na watoto hata wengine hatujui saa hii hawana fare ya kufanya nini, ya kwenda nyumbani. Sasa sisi kama wazazi tunaomba tu serikali mtusaidie, kwa sababu tuko hapa na watoto, tumekaa tu na watoto, hatujui hawa watoto tutawapeleka wapi, kwa sababu hata wakati walipatia watoto fomu za kusaini, watoto walimu walisaini, lakini principal na basa hawakusaini. Sasa tunashindwa, serikali tusaidieni tu, kwa sababu hata pahali tuko saa hii tuko showground na ya Kitale, na hao ndio walitusaidia tukalala hapo na watoto mpaka saa hii bado tungali tuko hapo.
Okay, uko na school fees ya kulipia watoto kama ungepata shule?
Saa hii sifikiri kama niko.
Mtoto alikuwa anadaiwa ngapi?
Wakati mtoto aliingia shuleni niliambiwa sitalipa school fee. Na saa hii wanasema kwa hiyo shule saa hii nilipe 53 na sina chochote.
Kwa nini hautalipa school fees?
Wakati mtoto alichukuliwa waliniambia huyu mtoto anaenda kusoma bure kwa sababu huyu mtoto wakati walimchukua walisema ataenda kuwachezea mchezo na asome free. Na mimi kama saa hii sina uwezo wa kulipa hizo pesa zenye wanahitaji. Sasa naomba tu Mtusaidie.
Mimi ni Bwana Alfred Andanje Shipenzi, natoka Western Province, Kakamega, Malava. Mimi mtoto wangu ako form 1 na alipokuwa shuleni ya primary, nafikiri hii shule ya Nasokol Girls High School, walimu walikuja mpaka nyumbani kama mtoto bado anasoma primary. Alipomaliza tu mtihani wa 8 na wakakuja wakamchukua kama wamefunga shule, akaenda akaishi shule wakifanya practice za mpira. Ila kabisa walituelezea kuwa mtoto tumewachukua na wanaenda kusomea sponsorship for 4 years. Sasa mimi nimeshangaa, nilikuwa nimetoka nimeenda mbali, napigiwa simu mtoto hayuko kwa shule, ako showground. Mali nilikuwa shocked. Hata sijui hata kama ningepata nani sijui ningefanyaje. Ni kitu ingine ambapo sijaelewa, isipokuwa ningependa labda huyo principal ule alikuja kwa hiyo shule, huyu mgeni angekuwako human, ajue wazazi namna gani kufanya kitu kama hii. Sidhani kama ni kitu mzuri kwa wazazi ama kwa wananchi. Yeah.
Nimrod, pia kuna msamaria mwema ambaye aliwasaidia hawa wanafunzi kuja katika eneo hili ili kuhakikisha wanapata makazi ya muda jana saa 3 ya usiku, na pia alikuwa anatuelezea wanafunzi hawa walifikaje hapa na ndiposa akawapatia makazi katika uwanja huu wa maonyesho.
Basi kwa majina naitwa Simon Mainga ambao ni mzee wa mtaa katika Showgrounds, eneo bunge ya Kiminini, Waitaluku Division, Mlimani Location. Mwendo wa saa 3:30 niliweza kupokea ripoti ya kwamba watoto wako hapa Showgrounds ambao wameshindwa mahali pa kwenda. Niliweza kuwasili katika sehemu hiyo kuwasiliana na security ambao wako pale kuuliza kuna nini mbaya. Walikuwa pamoja na wazazi wao na wengine hawakuweza kuwa na wazazi. Waliomba usaidizi ili waweze kupata sehemu za kulala ili waweze kuona kesho waweze kuendelea na safari zao. Basi kwa hivyo ya kwamba waliweza kupata katika makao na wakalala, walilala njaa mpaka na sasa wanatafuta ni transport ili waweze kurudi makwao sehemu mbalimbali.
Nimrod, labda tu ni kujulisha kwamba baadhi ya wanafunzi hawa ama wazazi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba hawa wanafunzi walikuwa na mkataba na shule ya upili ya Nasokol kule katika kaunti ya Pokot Magharibi kwamba wangekuwa wanachezea shule hiyo na pia kusoma bure bila kulipa karo. Na nimejaribu kuzungumza naye msimamizi wa shule ya upili ya Nasokol, sijaweza kufanikiwa kuzungumza naye kwa sababu hadi kufikia sasa amezima simu yake. Kutoka katika uwanja wa maonyesho ya kilimo Kitale, sina la ziada kwako Nimrod.
Collins Shitiabai, asante sana. Muda umeweza kuzungumza na wazazi na vilevile muhusika.